Ewal kulie ore wachilita esi moyian nikirauta.
Najo namara kanya taa nanu ndaa naa nanya nkera nenia.
Wewe nataka interview aongea ya kupika.
Ai amokitoi
Eh, iko na
ntong'o taa ntoki kidolta esiai te Nairobi.
Aticha taa tine ng'oji.
Unaonaje?
Ah, wacha tu, achana nayo. Si tufanye tu baada ya.
Okay,
Na wewe related na Chapri?
Kwa nini? Kwa nini?
Nafanana hiyo DC.
Hapana. Hapo simjui.
Nyinyi ndio hamjui DC. Na ni wa kwanza na ni wa mwisho, hakuna DC mwingine ametokezea Lodwar.
Iko.
Nani?
Na hii kijana ya Mutula.
Yule alikuwa chief.
Boma yangu ilibomolewa, shamba ilichukuliwa, mahindi ilichukuliwa, kuku, mbuzi na hata kondoo. Watoto nilihamisha, nikachukua Marigat, nikaacha watoto wawili tu ya kukaa na mimi hapa hivi. Juu mimi ni mama mwenye sina bwana, bwana yangu aliaga 2014. Sasa ni mimi peke yangu na watoto wangu. Mimi ni mama wa watoto 9 na kijana ameoa, na saa hii hatuna boma. Hii nyumba yangu ilichukuliwa na maji, iliharibiwa, vitu mingi zikaharibiwa na kwa sababu ya flood ya maji. Naomba serikali ya Kenya mtusaidie. Sisi ni wamama wenye tumesumbuliwa na maji, watu wa Kenya mtusaidie. Sikuhama hapa kwa sababu sina kazi. Nilikuwa nategemea tu makaa na nilikuwa nategemea tu kazi kazi kidogo kidogo hapa area. Nikihama sasa Marigat sina kazi ya kufanya. Watoto hawana chakula. Mimi sina nini namna ya kwenda kutafutia hawa kwa sababu mimi ni mgeni huko Marigat. Mimi nilikuwa naishi hapa Reserve. Sasa kwa maduka ile ninakopesha kopesha, nilikuwa naishi hapa nikopeshe hii maduka yetu ya jirani. Ni mingi, nets hatuna, maji mzuri hatuna, na hii nini ya viatu, watoto viatu hata imeenda kwa maji, manguo, vitu mingi sana. Hata watoto wameenda huko kama hawana vitu mingi sana, masufuria.
Sasa kimaisha
Saa hii nimeandika hii kazi ya vichwa na maliza hata mwezi mmoja nipate hiyo pesa kidogo niende nilishe watoto yangu.
vichwa ni nini?
Hii ya kutoa mahindi vichwa ya ski. Na hii makaa sipati mahali ya kukata kwa sababu nilikuwa nakata hata hapa nyumbani. Hapa saa hii hakuna. Maisha ni ngumu sana. Juzi tumepata mchele tukachukua nusu kilo nusu kilo kila mtu. Nusu kilo ni kukula saa hiyo, sio siku, ni saa hiyo tu naweka sufuria inaishia hapo. Na haitoshi watoto. Kama mimi saa hii example, watoto wengine wako Marigat, mimi niko hapa na watoto wengine, haitoshi watoto yangu. Ni hawa peke yao ndio walikula, na wale wako nimehamisha huko watakula nini? Lake Baringo inakuja, River Ferekera inakuja, imetusumbua sisi wote. Saa hii sijui mahali watu wengine wanaishi. Kwa hivyo mimi natetea Ng'ambo location na sisi wote. Wai serikali yetu mtusaidie. Mimi ni mama mwenye sina bwana na niko na watoto 9, watoto wengine wanaishi Marigat, nalipa kila mwezi shilingi 500. Nitapata wapi kama sina kazi? Serikali mtusaidie.
Sisi tunasikia wengine wakisoma kwa televisheni na hata internet, na sisi hatusomi, na sisi ni wanafunzi wa darasa la 8, na sisi hatuna hiyo vitu ya kusoma naye. Sisi tunaomba nyinyi serikali mtusaidie kweli, sisi wanafunzi wa shule ya Center na hata ng'ambo pia mtusaidie kweli.
Please bring this food to this area again, because we are also in need. Let them come and help support the people who are affected by the floods. It is not just because the water is still there in the compound that we need food. We even need food when the compound is dry. Because what are we doing? We cannot go back to those homes again. We cannot do the activities we used to do because the flood does not allow us to, our land is affected that way. Therefore, we need the government to help us, especially the minister who does the devolution activities. Mambo ya floods. In fact, floods began sometimes back. There have been frequent floodings in this area. Lakini hii ya this time round imekuwa mbaya zaidi kwa sababu imegonga familia mingi na mpaka watu wameanza kukosa Hata mahali pa kuishi na mahali pa kwenda, kwa sababu unakuta maji ikipitia kwa boma ya mtu, ng'ombe, mbuzi, kuku zinabebwa. People are really suffering. And currently here in Sindan sub-location alone kuna manyumba kama 15 ambazo zimekuwa affected na River Perkerra. River Perkerra ime break the banks pale. Ng'ambo wameelekea upande ya Marigat, wameelekea upande ya Sirinyo huko, wameenda Lamaloko pale, na shule tunahamisha, primary na secondary tunahamisha ili kutafutia mahali. Sisi tuko kwa flat land, hatuna ile mahali tunaitwa raised ground. Ile serikali wanasema endeni kwa miinuko. Hapa hakuna miinuko. Miinuko ile iko hapa ni Perkerra Irrigation Scheme. Na hapo Kenya Seed Company inapanda mahindi. Tunaomba serikali hivi, kama lease ya agreement ya Ilchamus community na National Irrigation Board about the utilization of Perkerra Irrigation Scheme kwa commercial farming, kama hiyo iliisha, kindly quit the place, let the community occupy that area. Hapa imekuwa too much because of this flooding. Kila mahali ni wet. Wild animals, aquatic animals like crocodiles, like snakes that live in the water, like hippos. Hippos wanakuja mpaka wanachanganyana na watu hapa. Sasa hii hatuna ng'ombe kwa hii area. Ng'ombe wamepelekwa hills huko, na ng'ombe zetu hawajui kutembea kwa mawe, wamezoea pastures. So tunaumia sana, watoto wako katika hatari. Education, we are losing it. Corona is here, hiyo imesimamisha education. Flooding is here. Hata sasa tukiambiwa mashule zinafunguliwa next week, we have nowhere to gather our children, especially Ng'ambo, Sindan, Leswa, hakuna mahali tutapeleka watoto. Itakuwa tu labda chini ya mti. Na chini ya mti rasharasha ndio hiyo. Sasa watoto watakimbilia wapi tena? We are in trouble. And this, the end of this corona thing is not predictable. And the end of this flooding and the advancement of the lake is not known. Nobody can control nature. So sisi hapa, our cry is Lake Baringo is swelling, surging forward because of these two rivers. Hii rivers ikikuwa directed somewhere else. Kama zamani wakati wa Moi kulikuwa na momonyoko wa udongo. Hiyo momonyoko ya udongo ya kufunga these streams yenye zinapeleka maji iliposimama, sasa maji na flow tu directly from the hills there inateremka kupitia Endau. Kirdam ikipasuka, bahati mbaya, waseme tu Kirdam imepasuka. Sisi tu ndio destination ya maji ya Kirdam kupitia Endau. So tutaelekea wapi? Wasega sikijaa ile ingine tutaenda wapi? Tuko katikati hapa, we are in danger. From the outset of the flooding, it only came once, and it was very little. It wasn't enough for the people around here. The flooding moved some families to other homes for a while. And while they were there, they were actually feeding from those homes. When the food was distributed, these people who were victims were also living with those other people, and they could not refuse to share with them. So they ate together, probably 3-4 meals, and it was over. If you are given 5 kilos of rice, and there was no bean, and there was no cooking fat, what were you given? That was all that we received. And therefore, it wasn't enough. It was not taking us long. We are doing some subsistence agriculture here, but the water has covered all the maize. There is nothing. We are not waiting for anything now. So what is happening is people are just crying to God to help and burning charcoal of prosopis to survive. No food has come here. We see the minister for devolution going places, going places, distributing food. Our question is, what is wrong with the Baringo South constituency? We are also suffering and they are never coming to this place. Shida yetu ni lake. Tunaweka mzigo na pesa. Lake is advancing. It is here. Yes, hata hii boma hii sijui kama walipata samaki hapo hivi.
Angalia tu kwa. Usiniangalie.
Ya hiyo mwezi ana milaza nyo nya shada.
Nairura apa nkera nkulie.
Nani? Edward Tama. Kaisi kuna beta magata na genje ya jongo da ka na ka da magana le ke tinga na da le.
Yeah.
Mtoto wa ochoki.
Sio wengi.